Kwa majina yangu ni Emma Wairimu Ngure. Kwanza, kitu ya kwanza ni kushukuru Mungu, maanake ushindi tumeipata. Walikuwa wanatukataza tukuje kotini ndio wazike ukweli, lakini ukweli hata ukizika futi ngapi hufichuka. Imeonyeshana ya kwamba Gachagua ndiye alikuwa anatumiwa na Ruto atuwekelee makesi. Juu sasa alibaduriwa, makesi zimeisha. Kwa hivyo nani alikuwa na shida? Ni yeye. Saa yenye ametumiwa ashatupwa nje. Itabidi akae chini atafute Kikuyu wenzake waongee, wajenge boma wakiwa wa pamoja. Maanake ukweli ishafichuka. Wao wanatuita majina Mungiki, na wao ndio huchukua vijana wetu wanawatumia, alafu tena wanasema ni Mungiki. Hao viongozi ndio hutumia vijana alafu wanasema ni Mungiki. Wanatafutia mambo ya kutuwekelea ndio watuweke ndani. Lakini wajue hii ni Kenya imepiganiwa uhuru, hakuna pahali tunaenda, wapende wasipende, wao ndio wataenda kwenye wanaenda. Sisi tuko hapa, maanake hii Kenya tulikombolewa na madugu na mababu zetu. Ushindi tumeupata, tuko huru sasa. Kenya imeonyesha ushindi imeonekana.
Ujumbe wako kwa mahakama?
Kwa mahakama ni ushindi tu tumepata. Juu walikuwa wanataka kuleta mambo ya kudanganya, lakini ukweli hata ukificha aje hufichuka. Imeonekana ni kisiasa. Wanapiga Maina Njenga kisiasa na wamuwezi. Hiyo ni dovu, haiwezi. Miaka mingi sana wengi wamekuja wakijaribu na wameshindwa, hawawezi.
Ujumbe wako kwa mawakili wa Maina Njenga?
Ujumbe wangu kwa mawakili wa Maina Njenga, Mungu awabariki, maanake wamesimama na yeye sana, wametushikilia na mara ya mwisho wamethibitisha ukweli. Nawaombea Mungu awabariki na abariki Maina Njenga sana na muongezee nguvu sana, maanake maadui ni wengi, lakini Mungu yupo, tutasimama na yeye.
Unafikiri nini inafuatilia baada ya leo Maina Njenga kushinda ama kuachiliwa huru?
Sasa tusifikiri venye inafuatilia, lakini wacha tugoje. Kama wataleta mambo ingine, si tu tuko tu, itatukuta tu na itaenda. Wakae chini wapike nyungu ingine. Hiyo tu imetolewa, ijaiva. Sasa wakae chini wapike ingine wakijua Mungu yuko. Na kindu kiria ingĩenda kwĩra nyũmba ya Mũmbi, nyũmba ya Mũmbi mwĩcirie kerĩ, tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩanyu. Gĩkũyũ kĩnyitane, gĩcokanĩrĩre, gĩcire na mwario ũmwe, nĩ gũkorwo rika na nyũmba itiumanagwo. Tarorai ciana nĩ gũthira irathira nĩ njohi na maũndũ maingĩ, no mũtirona andũ morĩire makanitha-inĩ, matirona bũrũri nĩ gũthira ũrathira, na nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra Gĩkũyũ, Gĩkũyũ mwe harĩa Mũgĩkũyũ wothe arĩ, ete kamũcemanio, amenye nĩ kwa umĩte, nĩ kwa arorete, nĩ gũkorwo ũtangĩmenya kũrĩa umĩte, ona kũrĩa ũrathiĩ ndũkũĩ. No nginya andũ maikare thĩ meĩte kamũcemanio. Ĩĩ, ũguo nĩguo ingiuga. Reke ndũme nyine rwĩmbo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa wĩyũge, Gĩkũyũ nĩ twĩyumaumĩria, mathingio ma bata nĩ makwo Gĩkũyũ-inĩ, ciana citũ ikagĩa na kĩrĩra, nyũmba ya Mũmbi mwaga ũgĩ, mũthũngũ ndarĩ hingo atekoma, mũrumbu ndakorwo nĩ toro agĩciria, ciana cia Mũmbi ikagunwo nĩkĩ, bata ndũrĩ wa bata bata, mbĩa nĩninaga na igutha, kĩrimũ na mũgeno ũtarĩ na matũ makũigua mũkayo wa ciana, kĩrimũ na mũgeno ũtarĩ na matũ makũigua mũkayo wa ciana. Ni hivyo.
Mtaimba kwanza, wacha tuombe. Eh? We, nasema wacha tuombe. Inua mikono yenu juu tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo, mahakama, mawakili na hata nyinyi ambao mmekuja katika kikao hiki. Tunaomba amani Upendo na umoja katika nchi ya Kenya, tuweze kuwa na amani na mwongozo mwema. Tunaombea amani kwa askari wetu, wale wote waliotusaidia. Tunaomba amani ili tuweze kuishi katika hiyo nchi tunayotarajia. Amen. Amen. And the grace of our Lord Jesus Christ and the fellowship of the Holy Spirit.
Ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya.
Enda nyuma yetu. Nyuma yetu.
Gari kikena majesi. Siko gari. Gari kosi thutha. Na ũrĩa.
Funga, funga. Shika mkono. Shika mkono. Funga, funga.
Ngoja nini wewe nini? Ngoja tunaenda hivyo.